Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu, ndio ikiwa ni Dominika ya sita ya kipindi cha Pasaka. Na somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 aya 25 hadi 26, 34 hadi 35 na ile aya 44 hadi 48. Somo letu la pili linatoka katika waraka wa kwanza wa Yohane sura ya 4 aya 7 hadi ya 10. Na injili yetu takatifu inatoka katika Injili ya Yohane sura ya 15 aya 9 hadi ya 17. Na tusikilize Injili. Yesu aliwaambia wafuasi wake, kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu, mkizishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuru. Siwaiti tena watumwa, maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Haya nawaamuru ninyi, mpate kupendana. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Ndugu zangu katika Kristo, tuko mwishoni kabisa mwa kipindi chetu cha Pasaka, na katika masomo yetu Kristo anatupa wosia, wosia kwa wanafunzi wake, wosia kwa wale ambao wanamwamini yeye. Dominika iliyopita Yesu Kristo alituambia kwamba yeye ni mzabibu wa kweli, na tawi lolote lizalo matunda hulitunza na kuliweka vyema, na tawi lisilozaa hulikata. Akitutaka mimi na wewe tuweze kuwa matawi mazuri, tukiweza kushikamana na yeye, tukiweza kukaa ndani yake na yeye akae ndani yetu, atatufanya tuweze kuzaa matunda yaliyo bora. Huo ndio mwaliko wa Kristo ambao alikuwa anatupatia Dominika iliyopita. Dominika hii ya leo, Kristo anasisitiza juu ya upendo. Upendo kwanza, upendo kwa Mungu, upendo wa Mungu kwetu sisi. Pili, upendo wetu kwa Mwenyezi Mungu. Na ya tatu, upendo wetu kwa jirani ama kwa ndugu zetu. Tumesikia katika somo la Injili ya siku ya leo, tunaona namna gani Mwenyezi Mungu alivyotupenda sana. Agape love. Kristo anaeleza upendo alionao kwa Mungu Baba. Ile union ambayo alikuwa nayo, umoja aliokuwa nao, wameshikana kwa pamoja, kwamba Baba yuko ndani ya Mwana na Mwana yuko ndani ya Baba, wako katika upendo. Na upendo huu ambao wako nao, ambao Mungu anao katika ukamilifu wake, unakuja kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu. Kristo anashuka na anaeleza kwamba yeye alizishika amri za Baba na ndio maana aliweza kuja ili kuweza kumpenda pia kumpenda mwanadamu. Na Kristo anaelezea kwamba ni upendo wa namna gani hata mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Huo ni upendo usiopimika. Kristo pia alikuwa anatueleza katika Injili ya Yohane sura ya 13 aya ya kwanza hadi ya pili kwamba Kristo wakati nyakati zimetimia, kabla ya kuteswa kwake, alitupenda, tena alitupenda upeo. Ni upendo wa namna gani Mwenyezi Mungu anatupatia sisi wanadamu? Anatupenda upeo. Kwa hiyo mpaka Kristo anakuja anamwaga damu yake ili kutakasa, kumkomboa mwanadamu katika hila ya shetani. Ule upendo ambao tulipoteza kwa Mwenyezi Mungu baada ya anguko la wazazi wetu wa kwanza, Kristo anakuja kuisafisha hiyo dhambi kwa damu yake pale msalabani. Swali la kujiuliza mimi na wewe siku ya leo kwamba ninampenda Mungu kiasi gani? Ninamwamini Mungu kiasi gani? Tukumbuke ya kwamba upendo huo wa Mwenyezi Mungu hauna upendeleo. Kristo hakufa msalabani kwa ajili ya watu wachache. Kristo alikufa msalabani kwa ajili ya ulimwengu mzima, kwa binadamu yeyote amwaminie na asiyemwamini. Kristo alikufa msalabani kwa ajili ya watu wote. Na hiyo tunaiona katika somo la kwanza ambapo Petro analiongea katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Petro anapowasilisha, anapoongea kwa watu, anakiri juu ya upendo wa Mwenyezi Mungu. Petro anasema hakika Mungu wetu hana upendeleo. Mungu wetu kwa sababu aliweza kuwakomboa hawa waliokuwa wanaitwa Wayahudi ambao hawakutahiriwa, ama tuseme wapagani, kwamba kwa kuna tamaduni ya Kiyahudi kwamba wapagani ili waweze kumpokea Kristo, ili waweze kuingia katika imani, manake lazima wapitie baadhi ya tamaduni zile, culture kwa Kiingereza wanaita rituals, ili kuweza kukaribishwa katika mila fulani. Lakini upendo wa Mwenyezi Mungu baada ya kumpokea Kristo, au wapagani wanapomkubali Mwenyezi Mungu, wanapomkubali Kristo, mambo yote hayo hayahitajiki. Ni upendo wa namna gani? Hakika Mungu wetu hana upendeleo. Kama nilivyosema, tunampenda Mungu kiasi gani? Tunamweka Mungu katika mioyo yetu kiasi gani? Tunamleta Mungu maishani mwetu kiasi gani? Ama sisi tu Wakristo kwamba sasa hivi tuko kanisani, baadaye tuna mipango mingine. Tunamleta Mungu kiasi gani katika biashara zetu, katika kazi zetu? Je, mimi ni Mkristo wa kanisani, lakini dukani kwangu kuna vitu vingine vya kishirikina ili biashara yangu iweze kusonga mbele? Kila mmoja ajiulize. Mtu mmoja nilisoma sehemu akasema kwamba kwa Mtanzania ukimwambia mtu kwamba namwachia Mungu, ujue umeisha, unaenda kulogwa. Tumewafanyia watu mambo hayo, kwenda kwa waganga kienyeji. Tunamwacha Mungu wa kweli, tunaenda kutafuta vimiungu vyetu tukiviona kwamba ni vya muhimu zaidi. Tunahisi kwamba Mungu anawapendelea watu wengine, hanipendi mimi, hakupendi wewe, lakini yule anampenda zaidi. Tukumbuke maneno ya Petro, anatuambia Mungu wetu hana upendeleo. Na tukitambua kwamba Mungu wetu hana upendeleo, lazima tujenge uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu. Lazima tutengeneze trust na Mwenyezi Mungu, atukaribishe. Lakini jambo la pili ambalo tunatakiwa tulitazame siku ya leo kwamba lazima turudishe upendo wetu kwa Mwenyezi Mungu. Mungu alitupenda kwanza, lakini kutupenda kwake yeye, inawezekana mimi naye tukamkataa. Lazima tumkubali ili tuweze kupata mafanikio. Lazima tumpende Mungu. Ni kweli alimwaga damu yake msalabani ili aweze kunikomboa, lakini kama nisipoonja huo upendo ni kazi bure. Lazima nimkaribishe Mwenyezi Mungu katika maisha yangu. Na anatupa condition moja ili uweze kumpenda, ushike amri zake na maagizo yake. Hahitaji mambo mengi. Na amri za Mungu zinafahamika.
Tatu zinaelezea upendo wa Mwenyezi Mungu, kumwabudu yeye, na zile saba zingine zinaelezea uhusiano wangu mimi na wewe, upendo kwa jirani. Tukumbuke ya kwamba amri za Mungu ziliwekwa si kwa ajili ya kumfanya mwanadamu mtumwa, bali ziliwekwa ili mwanadamu aishi kwa upendo zaidi. Mungu hakuziweka zile amri ili uwe mtumwa, bali alitaka uwe na uhusiano naye vizuri, na pili, uhusiano wako na jirani zako. Pale tunaposhindwa kuzifuata amri za Mwenyezi Mungu, tunaona maisha yetu yanavyokuwa ya ajabu. Tunaishi kwa shida, tunaishi kwa kuteseka. Pale tunapotendea watu vile vitu ambavyo sisi wenyewe hatupendi kutendewa, hii ni ishara wazi kwamba tunashindwa kupokea amri za Mungu, tunashindwa kupokea upendo wa Mwenyezi Mungu. Kristo anatutaka tuweze kumpenda yeye, na ili tuweze kumpenda yeye lazima tushike amri zake. Na jambo la tatu, tunaambiwa juu ya upendo kwa jirani. Upendo kwa jirani, tunampenda Mungu ndio, lakini jirani yangu je? Mahusiano yangu na yeye yako namna gani? Somo la pili, tunaona Yohana anapoandika waraka wake anaeleza juu ya upendo. Ndugu zangu, na tupendane kama Mungu alivyotupenda sisi, sisi pia inabidi tupendane. Siwezi sema nampenda Mwenyezi Mungu namchukia jirani, hiyo haiendi. Unampendaje mtu usiyemuona na huyu unayekaa naye hapo unamchukia? Yawezekana kwa namna moja ama nyingine kuna watu tumekosana nao, hatuishi nao kwa upendo. Yawezekana kuna watu hata kwenye familia, baba na mama, kila siku ni vita huko nyumbani, nyumba imegeuka nyumba ya kupigana, nyumba imeeleka. Kuna watu hapa tayari ushapanga kwamba nikitoka hapa tutaenda kuelezana vizuri. Vita, fujo, chuki zimetawala katika mioyo yetu. Lazima tutengeneze upendo, lazima tuonyeshe upendo kwa jirani, na ndiyo kutii amri za Mwenyezi Mungu. Amri saba za Mwenyezi Mungu, zile amri 10, zile saba zingine zinaonyesha upendo kati yangu mimi na jirani yangu, upendo kati yangu mimi na watoto wangu, upendo kati ya mimi na mke wangu, upendo kati ya mimi na mume wangu. Hicho ndo Kristo anakitaka. Yohane anatuambia, ndugu zangu, na tupendane. Lazima tuonyeshe upendo, lazima tumkaribishe Kristo katika maisha yetu, na ndio namna pekee. Na jambo la mwisho, Kristo anatuambia sisi ametufanya kuwa rafiki, si watumwa tena. Tulivyopoteza urafiki na Mwenyezi Mungu kwa sababu ya dhambi, tulikuwa watumwa, tulikuwa hatujui tunachofanya, tulipoteza hiyo tunu kubwa, urafiki na Mwenyezi Mungu. Kristo anaturudishia, anatufanya kwanza tuwe rafiki zake, kwa sababu alitupenda. Anatupa siri ya ufalme wa Mungu, na siri ya ufalme wa Mungu ni upendo. Na somo la pili, Yohana anatuambia kabisa kwamba mkipendana, hiyo ndiyo asili ya Mungu, upendo. Hakuna kitu kingine, upendo ndiyo asili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunaalikwa siku ya leo, Kristo anavyotufanya sisi tuwe rafiki zake, Kristo anapotaka sisi tupendane na jinsi Mungu alivyotupenda na kuja ulimwenguni na kufa msalabani, lazima tukubaliane na upendo wa Mwenyezi Mungu. Lazima tuzishike amri za Mungu. Lazima tupendane mimi na wewe. Na kwa kufanya hivyo, maisha yetu, ulimwengu wetu utakuwa ulimwengu wa amani sana. Chuki zitaondoka, majivuno yataondoka, choyo zitaondoka, kwa sababu vyote hivi ni sababu ya upendo. Tunakosa upendo. Ninakuwa na chuki kwa sababu sitaki mtu mwingine aendelee.
Ninakuwa na wivu kwa sababu sitaki mtu mwingine aendelee. Ninakuwa na hasira kwa sababu kuna mtu ananiblock nisisogee sehemu fulani. Ninakuwa na hasira kwa sababu sitaki mke wangu, sitaki mume wangu afanye 1 2 3. Tukiweza kuondoa vitu vyote hivyo, tukiwa na upendo, familia zetu zinakuwa na amani. Tukiwa na upendo, biashara zetu zitakwenda vizuri, tutasaidiana. Nikiwa na upendo, nitamsaidia mtu mwingine pale anapokuwa na shida. Lakini upendo unapotoweka, manake Mungu hayupo hapo, manake ni ushetani unakuwepo hapo. Ninapomtegemea Mwenyezi Mungu katika mambo yote, manake Mwenyezi Mungu ndio upendo wenyewe. Mwenyezi Mungu anakupa upendo, moja kufanikiwa, mbili na kusaidia wengine. Basi Kristo anapotupa wasia huu, kabla hajaondoka, kwamba lazima tupendane, na upendo kiwe ndio kigezo cha maisha yetu, ili tuweze kuwa Wakristo wema, ili tuweze kuwa watu wenye kumpendeza Mwenyezi Mungu. Lazima tuwe katika upendo, na tunapomkaribisha Mwenyezi Mungu na kukaa katika pendo lake, basi maisha yetu yatakuwa maisha ya amani, maisha ya furaha. Tumsifu Yesu Kristo.